Kwa majina naitwa James Kemei ambaye ni County Warden hapa Marsabit County. Last evening kitu saa 3 kasorobo tulipata ripoti kutoka sehemu za Uran ambayo iko Sololo kuwa kuna watu watatu ambao wameweza kuvamiwa na kujeruhiwa na fisi. Na tuliweza kufuatilia tukapata kweli kuna watu watatu ambao waliweza kujeruhiwa, ambayo mmoja wao alikuwa katika hali yake ya kawaida katika boma lake kule Uran na fisi iliweza kumvamia. Aliweza kuitisha msaada ambao kuna watu wawili ambao walijitokeza kumsaidia, na katika ile hali ya kumsaidia wakaweza kujeruhiwa pia. So ikawa in total watu watatu wakawa wamejeruhiwa na yule fisi, ambao watu watatu ni Wario Dida Jillo, mzee wa miaka 72, ambaye aliweza kujeruhiwa mkono wake wa kushoto kwa vidole. Wa pili ambaye alijeruhiwa pia ni Guyo Nura wa miaka 56 ambaye alijeruhiwa mkono wake wa kushoto na mguu wake wa kulia. Na watatu ni kijana wa miaka 35 ambaye anaitwa Wako Guyo ambaye aliweza kujeruhiwa kwa mguu wa kulia na pia kwa sehemu za makalio. Wote walikimbishwa katika hospitali ya kibinafsi hapo Uran ambapo waliweza kutibiwa wakiwa katika hali ya kawaida, walikuwa katika stable condition na wakaweza kuwa ruhusiwa kwenda manyumbani. Timu yetu ya KWS kutoka Moyale waliweza kufika pale kuthibitisha kile kilifanyika leo asubuhi, na wakaweza kukutana na wale watu walikuwa wamejeruhiwa na wakaweza kuwaona, na pia wameweza kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa hakutatokea kisa kama hiyo, sababu ule fisi ni kama alitoka msituni kufuata mifugo ambazo zilikuwa malishoni na ikajipata ikiwa katika ndani ya mazingira ingine tofauti, ikajipata kwa ndani ya watu na ikaweza kujeruhi hawa. Wananchi waliweza kurespond na waliweza kumuua yule fisi, na ni kisa ambayo tunasema pole sana kwa wale waliojeruhiwa na tunawatakia uponaji wa haraka. Katika area ya Sololo tutahakikisha kuwa askari wetu watakuwa pale kuhakikisha kuwa kutokei kisanga kama hiyo. Watafanya patrol zao za kawaida pale kuhakikisha kuna fisi ambao wanafika katika maeneo ambayo wananchi wanaishi. Na ile KWS sasa itasaidia kwa ile jamii ni kuprocess ile malipo yao ambayo ni compensation, ambayo itaanza tu wakati hao watu watakuwa wamepona kabisa, ndio wanaweza wameelekezwa vile watafanya ili hadi wakati watakapopata fidia zao. Kuna kesi ya Karare ya ndovu ambayo kwa hivi karibuni hatujapata malalamiko yoyote kutoka wananchi wa Karare. Hii ni kufuatia ile mikakati ambayo tumeweka ya kuzuia usumbufu wa ndovu au wanyama wote wa pori, ambayo saa hii tuko na team kwa ground ambayo wana patrol wakisaidiana na jamii. Kwanza ni kujua ndovu mahali wako, ndio na sisi tunatuma askari pale wanaweza kuzuia ndovu au wanyama wote wa pori kufanya madhara yote. So ni ile tunaomba tu wananchi wasikuwe na wasiwasi, tutazidi kushirikiana na wao, na wakati wanaona wanyama pori katika eneo lao watuambie mapema, na sisi tuweze kutuma timu yetu kwa ground ili kuhakikisha zile wanyama au wale wanyama hawasababishi madhara yote.